Hujambo, karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako na Lucy Dashudi, na huu ni muktasari wake. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Katavi limeopoa miili ya watu wawili wanaume ambao walizama maji katika bwawa la Milala lililopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Kuelekea kipindi cha mwishoni mwa mwaka, jeshi la polisi mkoani Shinyanga limejipanga kuimarisha usalama na kuzuia maandamano na mikusanyiko inayoashiria vurugu ndani ya mkoa wa Shinyanga. Na Afghanistan imekabiliwa na tetemeko jingine la ardhi Oktoba 11 lililosababisha kifo cha mtu mmoja na pia kusababisha hofu miongoni mwa raia. Baadhi ya wafanyabiashara wa mazao katika halmashauri manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wametoa maoni yao kuhusu namna gani wamekuwa wakihifadhi mazao yao hadi kufikia hatua ya kuuza na kuyatumia. Wakizungumza na Mpanda Radio FM kwenye nyakati tofauti, wamesema wakihifadhi katika maghala kwa kuzingatia kutokuwepo kwa unyevunyevu pamoja na kuchanganya madawa ambayo yatasaidia kulinda mazao na kutoharibika, huku wakiwaomba maafisa kilimo kuwatembelea kwa ajili ya kuwapatia elimu ya uhifadhi wa mazao.
Vitu cha kwanza waga tunachozingatia ni kupalilia, palilia safari mbili tatu, halafu uweke mbolea kwa wakati unavyotakiwa. Upande wa mahindi na penyewe ni hivyo hivyo, vinatokana kwanza umevihudumiaje, mmoja katika upalizi na umeboresha kwa kiasi gani kwa kupandia mbolea.
Afisa ugani wapo ambao kuna maafisa kilimo wapo, wanaweza kuwa ndo kazi zao hizo kutembelea watu wananchi na kuwaelimisha namna gani ya kutunza mazao.
Afisa kilimo manispaa ya Mpanda Kapande Gwalusajo amesema kuwa wafanyabiashara wanapasa kufahamu wanahifadhi wapi mazao yao na kuhakikisha wanakuwa na tabia ya kununua dawa kabla ya kuhifadhi na kuacha tabia ya kutumia dawa aina ya poda na badala yake watumie dawa aina ya kidonge ili kumlinda mlaji kutopata madhara.
Sasa hapa labda nizungumzie sana zao la mahindi kwa sababu mazao mengine kama ya mpunga utunzaji wake unafanana na wa mahindi, lakini wa mahindi ni complicated kidogo. Wa mahindi unahitaji yani uangalizi zaidi wa mahindi kuliko wa mpunga. Lakini jambo la muhimu la kwanza kabisa ni lazima ujue unahifadhi wapi au mazao yako kisha nani unapotaka kuhifadhi. Kwa hiyo lazima ghala lako liwe ni ghala ambalo ni zuri. Ghala zuri ni ghala lile ambalo linapitisha hewa, sio liko giza tu mle ndani, linapitisha hewa vizuri mle ndani, na mzunguko wa hewa mzuri, lakini pia lazima liwe safi. Lakini tatu, lisiwe na wadudu wote wale. Kwa namba moja, unapotaka kuhifadhi mazao ni lazima lile ghala wanalinyunyizia sumu, kufumigate, yani kwamba wadudu wote kama wapo, kama kuna vimelea vyovyote vya wadudu au mayai au nini viweze kuondoka.
Gwalusajo amesema wafanyabiashara wanapaswa kutumia mifuko ambayo itahakikisha haipitishi maji kwa ajili ya kulinda mazao kuto kuharibika. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Katavi limeopoa miili ya watu wawili wanaume ambao wamezama maji katika bwawa la Milala lililopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Akizungumza na Mpanda Radio FM, mwenyekiti wa mtaa wa Shanwe pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Misunkumilo wameeleza namna ambavyo wamepata taarifa za kuzama kwa watu hao, ambapo licha ya tukio hilo kuna mnyama kiboko alikuwa ameuawa kwa kupiga risasi katika bwawa hilo.
Kwa majina anaitwa Mustafa Abdu Kimasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shanwe, kata ya Shanwe, manispaa ya Mpanda. Jana saa 3:30 asubuhi nilipigiwa simu na mjumbe wangu aitwaye Lazaro Kakamba kutoka Shanwe. Akasema, mwenyekiti, una taarifa kuna boko huku amekufa, na kisha wanasadikiwa watu wawili na wao wamefia maji.
Kwa majina naitwa Edes Paulo Kazwika, ni mwenyekiti wa mtaa Mtembeda, kata ya Misunkumilo. Baada ya kufika eneo hilo kulikuwa Boko, tukatoa taarifa. Baada ya taarifa, askari wa wanyamapori kwa wamekuja wakaangalia, lakini baada ya kuangalia, maana kulionekana boko yule alipigwa na risasi kichwani.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani hapa kupitia kaimu kamanda wa jeshi hilo mkaguzi Geoffrey Mwambungo amesema wamefanikiwa kuopoa miili ya watu wawili ambayo yote imetambulika.
Tulifanikiwa kuopoa mtu wa mwili mmoja ambaye alifahamika kwa jina la John Oso mwenye jinsia ya kiume, umri miaka 32, mkazi wa Shanwe, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Tulifanikiwa kuokoa mwili wa huyu bwana ambapo alikuwa tayari amekwisha poteza maisha. Kwenye majira ya saa 8 ambapo tulifanikiwa kupata mwili wa mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina moja la George mwenye jinsia ya kiume, umri haujafahamika, lakini tunakadiria kwamba ana umri wa miaka 30 mpaka 40. Inasemekana makazi yake ni eneo la Mchakamchaka katika wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf akiwa katika eneo hilo la tukio amepiga marufuku shughuli zinazoendana na milio ya risasi katika eneo hilo, ambapo hapo awali aliwasisitiza jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha wanafanikiwa kuipata miili hiyo.
Kuanzia leo napiga marufuku shughuli zote zinazohusiana na milio ya risasi kwenye hili eneo mpaka hapo itakaposemwa vinginevyo. Ipo idara ya serikali inayohusika na masuala ya maokozi, na waagiza kuanzia sasa wakae hapa mpaka ipatikane, kama ni mwili mmoja ni miili miwili iko huko, mpaka ipatikane hiyo miili, kwa sababu ni jukumu walilokabidhiwa.
Tukio hilo la kuzama maji kwa watu hao limebainishwa na wananchi Oktoba 10 mwaka huu kutokana na kusikia milio ya risasi na kelele za watu kuomba msaada. Hofu imetanda jijini Arusha baada ya kuenea kwa ugonjwa unaosababisha watu kuharisha, huku uchafu wa mazingira ukidaiwa kuwa ni chanzo. Hali hiyo imesababisha uwepo wa vurugu baina ya mgambo wa jiji na wajasiriamali wa vyakula mitaani wanaofahamika kama mamalishe kupinga kunyang'anywa vifaa na vyakula vyao. Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtaengerwa amesema kuwa bado hawajajua chanzo halisi cha ugonjwa huo ambapo utafiti unaendelea. Mwenyekiti wa huduma za jamii jijini humo Isaya Doita amesema kuwa kumekuwepo na matukio ya ugonjwa wa tumbo na kuharisha ambapo zaidi ya watu 30 wameripotiwa kukutwa na dhama hiyo. Amesema kati yao 27 wametibiwa huku watatu wakiwa katika hali mbaya na wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Kuelekea kipindi cha mwishoni mwa mwaka, jeshi la polisi mkoani Shinyanga limejipanga kuimarisha usalama na kuzuia maandamano na mikusanyiko inayoashiria vurugu ndani ya mkoa wa Shinyanga. Hayo yamebainishwa Oktoba 11 mwaka huu na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi wakati wa zoezi la utayari kwa jeshi la polisi mkoani humo kuelekea mwishoni mwa mwaka. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo lililoambatana na matembezi ya mtaa kwa mtaa, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amebainisha kuwa jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao na kuipiga marufuku maandamano na makusanyiko yanayoashiria vurugu. Aidha, kamanda Magomi amewataka watumiaji wa vyombo vya usafiri kufuata sheria na utaratibu za usalama barabarani, lakini pia amepiga marufuku maandamano, mikusanyiko inayoashiria vurugu ndani ya Shinyanga.
Habari za kimataifa.
Gavana wa Benki Kuu nchini Burundi, Murengerantwari Dieudonné, ametiwa nguvuni akituhumiwa kuhatarisha uchumi wa nchi. Hakimu mkuu wa Burundi Manirakiza Leonard amesema kuwa mkuu huyo wa Benki Kuu pamoja na mfanyabiashara Niyonsaba Sylvester wanatuhumiwa kuhatarisha uchumi wa taifa, wizi na rushwa. Uchunguzi kuhusiana na madai hayo bado unaendelea. Ni mwaka mmoja tangu gavana huyo mwenye umri wa miaka 38 kukabidhiwa uongozi wa Benki Kuu ya nchi hiyo. Tayari Rais Evariste Ndayishimiye amemteua Bigendako Eduardo Norma kuongoza benki hiyo. Hayo ni wakati IMF imetangaza kuwa uchumi wa Burundi uko pabaya sana na kwamba fedha za kigeni ni sawa na asilimia 0.5 na nchi hiyo haina bidhaa inazouza nje ya nchi. Afghanistan imekabiliwa na tetemeko lingine la ardhi Oktoba 11 lilisababisha kifo cha mtu mmoja na pia kusababisha hofu Miongoni mwa raia. Tayari wameingiwa na kiwewe kufuatia msururu wa matetemeko iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 2000 mwishoni mwa wiki. Watu wapatao 120 wamejeruhiwa kwenye tetemeko hilo ambalo limetokea karibu kilomita 30 kaskazini mwa mji mkuu wa mkoa wa Herat, ambapo maelfu ya watu wanalala nje kwa usiku wa nne baada ya makazi yao kusambaratishwa na matetemeko Jumamosi iliyopita. Afghanistan mara kwa mara hukabiliwa na matetemeko ya ardhi, lakini tetemeko la Jumamosi lilikuwa baya zaidi kuwahi kukumba nchi hiyo katika kipindi cha miaka 25. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia nzima kupitia radiotario.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju. Asante na endelea kuwa nasi.